William kwa taarifa hiyo. Na wataalamu wa ukaguzi wa nyama wameonya dhidi ya ulaji nyama ambayo haijakaguliwa msimu huu wa sherehe za Krismasi, Wakenya wakiazimwa kuwa makini na ni wapi ambapo zaidi wanapata nyama ili kuepuka madhara ya afya yao. Haya yanajiri huku visa vya ulaji nyama ya punda na mifugo waliofariki vikiripotiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Joash Onsare anatujuza mengi zaidi.
Sherehe za Krismasi zikiendelea kunoga na maelfu ya Wakenya wakifunga safari za kuelekea vijijini kula, kunywa na kutangamana na jamaa na marafiki. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya madaktari wa mifugo Daktari Mary Agutu amewaomba Wakenya kula nyama iliyokaguliwa na madaktari wa mifugo.
We want to encourage all of us who like enjoying their nyama choma, like enjoying a lot of food of animal origin and other animal products during this festive season to ensure that they are taking food that is safe.
Taswira katika maeneo mbalimbali nchini ni ya pilka pilka ya kutafuta msosi wa sikukuu, nyama ikionekana kuwa chaguo la wengi.
Sisi Waturkana tunasherekea siku ya Krismasi kwa kuchinja mbuzi, sio kuchinja, nachomwa na mkuki, ngine inadungwa na kisu.
Lakini je, Wakenya wana mpango wa kula nyama ya kutosha msimu huu?
Wanasema ati ng'ombe ni bei kali, sasa hata tunashindwa ni aje. But tutakula tu.
Mpango yangu kwa familia yangu ndaenda tu kanyama kwa bucha kwa sababu kuku zimekufa sana.
Krismasi iliyopita, mwaka iliyopita zote nilikuwa nauzanga mbuzi mzuri, lakini hii mwaka imeenda chini sana.
Licha ya uchumi kuwa mgumu, Daktari Benson Kibore wa bodi ya madaktari wa mifugo anaonya kuwa nyama ya bei nafuu na isiyo salama ina madhara makubwa, haswa ile ya mifugo wanaochinjwa nyumbani na wale wanaoibwa ili kupata faida msimu huu wa sikukuu.
Health begins with you, that you need to access meat that is licensed, access meat that has a rubber stamp of government. Do not be cheated. If you find cheap meat in the market, be suspicious of cheap meat.
Ole wako iwapo hautazingatia ushauri wa madaktari wa mifugo na wakaguzi wa nyama.
Wishing you a very Merry Christmas, but it's safe. 2025 is a year which requires you because you eat poison through meat, you meet the consequences in January.
Wasemao husema heri kinga kuliko tiba. Kula nyama salama huboreshe afya yako msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya. Joash Onsare, TV47, Nairobi.